Karibu sana, naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Karibuni kwenye programu yetu ya Tupendane ambayo inaleta suluhisho la mahusiano chanya. Kama mnavyofahamu, ni miaka mingi sana nimekuwa nafanya awareness ya mahusiano mabaya, watu wanauana, wanadundana, wanapeana ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo awareness niseme nimeifanya ya kutosha, manake ni muda mrefu na sasa jamii inashuhudia kila mahali maukatili yanaendelea. Hiyo ni kuonyesha kwamba upendo haupo katika jamii, watu hawana upendo, na mahali ambapo watu hawana upendo manake hawamjui Mungu au hawana Mungu. Sasa sisi tumekuja na suluhisho la kuhamasisha mahusiano chanya ambayo sasa ni yenye upendo, furaha na amani. Kwa hiyo nakualika kwenye hii platform ili uweze kupata suluhisho la mahusiano chanya, mahusiano yenye upendo, yenye furaha, yenye amani. Tuna platform yetu ya WhatsApp group ambayo tunatumia kutoa elimu. Na kuna mambo mawili, kuna elimu ya mahusiano na kuna kukutana na mwenza sahihi. Kwa hiyo kikubwa tunachosisitiza ni kwamba kukutana na mwenza sahihi sio changamoto wala sio shida wala sio tatizo, ila maarifa sahihi ya mahusiano, hicho ndio kikubwa kinachokosekana na hicho ndio kinachohitajika. Suluhisho ni watu kupata maarifa sahihi ya mahusiano. Kwa hiyo niwaalike sana sana wale ambao bado hawajajoin, lakini kwa wale ambao tayari mko kwenye platform, nataka tu niwasisitize kwamba ni muhimu mkawekeza nguvu kubwa katika kujifunza. Hayo maarifa tunayotoa, jifunze, na kama ukikutana na changamoto, turudie, sisi tutakusaidia. Nitoe mfano. Kuna mdau wetu ambaye tuko naye kwenye platform alikutana na changamoto ya katika zoezi la kukutana na mwenza. Amepata mwenza ambaye yuko mkoa tofauti na yeye. Lakini kilichotokea ni kwamba alipata masharti kutoka kwa mwanamke sasa kwamba yeye anataka kuolewa. Yaani hawajaonana, hawajakutana, mwanamke anaanza kusema kwamba yeye anataka ndoa. Sasa katika maarifa ya mahusiano chanya, hiyo ni changamoto. Huwezi kuanza kutaka ndoa na mtu ambaye hujamuona, hamjakutana, hamjadate, hamjaona, hamjakaa mkajuana kama mna tabia zinazoendana, mnaweza yani kwa kifupi mnaendana ndio muweze kufikia kwenye hizo stage. Kwa hiyo hizo ni changamoto, ziko nyingi, hiyo ni mojawapo tu ambayo unapokuwa kwenye platform yetu inakusaidia kujifunza. Ni heri ukakaa peke yako ukawa na amani yako kuliko kukimbilia kuingia kwenye ndoa na mtu ambaye hujamjua, hamjajuana, alafu mambo yatakuja kuwa mabaya zaidi. Utakumbuka kipindi hiki ambacho wewe uko single, huna mtu anayekusumbua na maisha yako yanaenda. Unapotaka kuingia kwenye mahusiano, maana yake uwe na mtu ambaye ataongeza furaha, amani, utulivu katika maisha yako, na sio mtu ambaye atakuja kuleta stress. Sasa utakapotaka kukurupuka tu na kuingia bila kupata maarifa sahihi, ndio hayo yatakayokuja kukukuta mabaya zaidi. Utakumbuka enzi ambayo ulikuwa uko single, na of course utarudi tena huko kuwa single. Kwa hiyo Tupendane inaleta suluhisho. Kama uko single, basi ukiingia kwenye mahusiano yawe ni mahusiano mazuri. Kama tayari uko kwenye mahusiano, basi mboreshe mahusiano yenu. Kumbuka tuko na wadau wetu Made in Credit ambao wao ni wataalamu wa masuala ya afya, yani watakupa suluhisho la mahitaji yako yote ya afya. Ni one stop center. Tatizo lolote la kiafya ulilonalo, ukiwaona hao wanakupa suluhisho. Lakini pia kwa upande wa vifaa vya ndani vya nyumbani, tunao home base. Kama unavyoona lile friji langu sasa hivi, mambo raha mstarehe kabisa. Home base wanatisha, wana vitu vingi, ila kwa upande wangu nime experience friji ni nzuri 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 sana. Kwa hiyo hao ndio wadau wetu ambao tuko nao hapa, na niendelee kusisitiza kuwa karibu ili uweze kuendelea kupata maarifa zaidi sana. Karibuni kwenye platform yetu ya Tupendane kwa maarifa ya mahusiano chanya na kukutana na mwenza sahihi.